Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nitawaandalia mapishi ya matobosha. Na hivi ni matobosha yetu yatakavyofanana. Natumai mtayapenda sana. Matobosha haya ni matamu na ni rahisi kutengeza. Karibuni sana jikoni. Okay, mwanzo tutaanza kutengeza unga wetu. So tutahitaji maji glasi moja na unga glasi moja na nusu. Ndio matobosha yetu yasiwe malaini sana. Kwa hivyo nitaweka maji katika sufuria, nitaenda kuyachemsha hadi yaanze kutokota ndio niweze kuweka unga na kusonga matobosha yetu. So maji yetu yameanza kutokota, kwa hivyo nitatia unga wetu hapa. Alafu nitauacha utokote kwanza kabla sijaanza kusonga. Sasa nitaanza kufanya nini? Kuchanganya unga na maji kama hivi, yani kuanza kusonga. Okay, naona sasa yako tayari. Na pia kuna hizi kama kuna mavumbo yoyote kama hivi, wala usio na wasiwasi sababu utakanda na utayatoa. Uzuri ni kwamba yamekazana vizuri na yako magumu vizuri. Sasa nitaipua, tutaenda kukanda. So nitaumina hapa hivi. Nikianza alafu nitatoa mafuta ndio kwa mkono wangu kama hivi, alafu nianze kukanda ili kutoa ile mavumbo yote ambayo yako katika huu unga wetu. Okay. Wakati unakanda kisha unaweka mafuta mikono yako kwa sababu ni moto sana, umetoka straight jikoni. Sasa hapa nitaukata, uko tayari, nitaukata madonge yangu. I think matatu tu ni yatatosha. Sasa haya mawili nitayatia ndani ya sufuria, niyafinike ndio yasipoe. Huku nikiendelea kutengeza sasa hili. Kilole hili na lilori hivi kiurefu, pole pole vizuri mpaka ile size utakayoitaka. Sasa nitaanza kukata. Alafu sasa nitaanza kuyatoboa. Wakati unatoboa hakikisha umelisimamisha hivi, alafu ndo unalitoboa hivi. Unalisimamisha hivi, unalitoboa. Unalisimamisha hivi, unatoboa. Hivyo hivyo hadi umalize yote. Ya kwanza tumemaliza. Sasa tutachukua donge la pili, tutaendelea na process yetu tena hadi tumalize unga wetu wote. Okay, sasa tumemaliza kutoboa matobosha yetu. Sasa nitayaweka kwa muda kama ya masaa mawili hivi ili yapate kukazana zaidi. Okay. Okay, matobosha yetu ndo haya hapa sasa tunaenda kuyapika. Alafu hapa niko na tui la maji vikombe viwili, tui zito kikombe kimoja, sukari kikombe kimoja na iliki kijiko kimoja kikubwa. Okay, so katika sufuria nitatia tui la maji vikombe viwili. Litachemka hadi lianze kutokota ndio niweze kuitia matobosha. Okay, sasa maji yetu haya yameanza kutokota, kwa hivyo sasa tutatia matobosha. Alafu nitatia na iliki hapa. Alafu nitafunika yatokote kwanza. Okay, sasa naangalia endeleaje, naona maji hayajakauka. Sasa tunafunika tena mpaka ya maji yakauke. Okay, sasa nitatia sukari yetu. Alafu nitatia na tui zito sasa hapa. Alafu nitafunika tena mpaka kidogo, yani liive kama dakika 10 hivi kabla sijaipua. Okay, sasa tunaliangalia tena.
Bado linatokote tena kidogo. Alafu hili halitaki ulitoe likiwa kavu, kwa sababu likipoa matobosha huwa inavutana. Sasa hii yangu bado naona iko na maji, acha tu itokote tena kidogo kama dakika 10 tena hivi, tambo niipue. Sasa naipua, naona iko tayari, maana mimi sipendi lile kavu sana. Likipoa itavutana, kwa hivyo naipua. Okay, matobosha yetu ndo haya hapa. Nimeacha akapoa muda wa masaa 2 hivi, yakapoa kabisa, manake raha yake ni uyale kama yamepoa kabisa. So natumai mtayapenda sana. Mtapenda sana pishi langu la leo. So naomba kama huja subscribe channel yangu, naomba usubscribe channel yangu, ulike, ucomment na pia ushare na rafiki zako ili na wao waweze kufaidika na video zangu ninazo upload kila wiki. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.